Nimefukuzwa nyumbani. Baba samahani, mwenzangu alikuwa anaomba kuongea na wewe.
Okay, mpe nimsikie, mpe.
Heshima yako mzee.
Nimepokea.
Asante. Kwanza awali ya yote ujio wa mwanao nimeupokea. Naomba tu nikwambie hii mimba hatukupanga sisi. Hii yaani kama ajali tu niseme imetokea. Kwa hiyo nilikuwa naomba kila mtu akakae kwa baba yake. Kama huduma nitatoa.
Inamaanisha kwamba mtoto akizaliwa mimi ndo nilee?
Mtoto mwenyewe akizaliwa saa akakae kwa baba yake. Lakini hivi, hemu naomba ngoja. Naomba aje huko, afu mimi nitakuwa natoa hela ya matumizi ya kila siku.
Mimi sio mtu wa kupindisha pindisha vitu. Wewe unataka kumleta huku nyumbani kwangu. Haya, utampa shilingi ngapi kwa siku?
Naomba sio nitampa shilingi ngapi, naomba afike kwanza huko, alafu ndo tutaongea sasa niwe nampa shilingi ngapi. Vipi aje?
Sasa nimesema mimi sio mtu wa kuzungusha zungusha vitu. Sawa, utamleta huku na utampa 30,000 kwa kila siku, maana tutamhitaji na mfanyakazi pia amsaidie huyo.
30,000? Mzee unaonekana umefurahia sana hili jambo. Mwanaume mwenzio nimekumbwa na bahati mbaya hivi, alafu unasema tunatoa 30,000. Umemgeuza mradi wewe. Kama wewe una uchawi, niroge mimi, hiyo mimba ihame ije kwangu, alafu wewe nije nikae hapo unanipa shilingi 30,000. Uone kama utaweza.
Unasemaje?
Unasema bwana tamaa tu. Hii mimba nayo iliingiaje?
Basi. Basi. Bosi. Bosi.
We vipi?
Naomba nifungulie, huku nje sio salama. Nifungulie, naomba nilale ndani. Huku nje sio salama bosi, naomba nisaidie. Ondoa roho ya ajira, jua ni mtu sasa anagonga iko hatarini.
We una tatizo gani we?
Fungua bosi, takuelezea. Fungua kwanza bosi, haki ya Mungu anakuelezea A to Z. Nifungulie. Nifungulie bosi, wataniua, wananiua bosi. Basi sikia, tutakataa tu kwa mshahara. Wewe nifungulie leo tunalala ndani mara moja. Nitakuelezea. Wewe fungua mara moja bosi.
Haya.
Why? No, afadhali. Unajua hata mimi ilikuwaga hivi hivi. Hivi hivi, yani ikitokea mtu usiku mapika pilika hivi kuamka asubuhi, watu wanashangaa tu defender nje. Na mama askari amevaa gloves akauchukua mwili kwa kwenye gari, watu oh, amekufa bado mdogo. Oh, ni hatari. Naomba nielekeze sehemu ya kulala kwanza.
Tatizo nini mpaka unataka kuingia ndani?
Nielekeze sehemu ya kulala. Kesho asubuhi mimi nitakuelezea tu. Naweza nikaviota nikikuelezea hapo. Naomba tu.
Kamanda, hebu acha kumchanganya bwana. Mbona nitampa kitoto? Shida yako ni nini sasa?
Sikia.
Hao si waigizaji hapo akina Msolini hao?
Bosi, ha.
Nasikia ndio hao si waigizaji wanafanya mazoezi hadi usiku. Bwana, hebu kama nenda kazini bwana.
Hebu ngoja. Mazoezi gani ya kucheka?
Kwa hiyo unapangia, hebu kafanya kazi bwana, acha kwa tena usingizini kwa mambo ya kipumbavu rafiki yangu.
Ni mazoezi kweli?
Ndio, hebu nenda.
Mariamu, mbona upo kimya muda wote mpenzi wangu eh? Na kupigia simu zangu hupokei, na kutumia message hunijibu. Mpenzi wangu, rudisha mapenzi yako basi kwangu.
Nimekuambia sikutaki.
Unanipotezea focus na lose control mpenzi wangu. Usinifanyie hivyo. Wewe ndio burudani la moyo wangu, wewe ndio kiburudisho changu. Sasa wewe ukiondoka mimi nitabaki na nani? Nani atanipatia furaha ambayo ulikuwa unanipatia wewe? Eh? Mbona kila kitu nimekutimizia kwa wakati?
Saa 9 usiku nilikuwa nakuamsha kwa ajili ya maombi. Leo hii huoni mchango wowote kabisa wa mahusiano yangu kweli kwako?
Nitakuitia mwizi.
Wala unitie tu mwizi, lakini sio mwizi wa kuiba mali. Mimi nimekuiba wewe kwenye moyo wangu.
Nimesema nitakuitia mwizi. Uelewi? Basi endelea kubaki hapo. Ondoka.
Mama naisha.
Wewe. Wewe hizo itikadi za kishamba. Hizo itikadi za kimama unazozileta wewe mkazi, sawa? Mwisho wa siku ni kwamba mwanaume hutaki kulilia mapenzi, wewe nani? Wewe ndani kwanza. Ndani. Wewe mwanangu unamlia mwanamke. Sio nakufukuzia mwanangu, wewe mwanaume tumia akili babu. Umesikia? Wewe unatakiwa uumie ukiona mimi nimekosa hela ya kula tu. Mimi ni mwenzio ndo unapata uchungu mwanangu, unatoa machozi kwa sababu eti ya mwanamke, hapo mwanamke mwenye mweusi babu.
Hujui nimetoka naye wapi huyu?
Babu unatoka wewe babu, unajua kutoka mbali. Unafahamu watu wanatoka mbali babu? Wewe. Twende kijiweni mwanangu. Hizo tikali za kishamba mwanangu, hapo wewe hutaki kulilia mapenzi. Wewe vipi babu, wewe walini kwani? Wewe nani? Unalia mwanamke mfupi kabisa hivi.
Mkazi.
Mtoto kijiweni.
Oya, hiki kifua unachopiga ndo alipokuwa analalia hapa.
Babu, twende.
A few moments later.
Sasa unaondoka, mimi nitabaki na nani lakini? Mimi nitabaki na nani unaondoka?
Hebu niachie
Mimi nitabaki na nani?
baki na mimi mama.
Sina kapampa, hata kama sina kapampa lakini ni heshima.
Wewe Muni utajifua mguu sasa. Wewe Muni, sikiliza sasa.
Hebu tuwache kaka.
Niwaache kivipi? Wewe si uliniambia mimi mapenzi sio kitu cha kung'ang'ania. Wewe mbona unamng'ang'ania huyu?
Kaka sikia wewe unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea kule.
Acha maisha watu yako serious sawa.
Mimi mwenyewe yale maisha yangu yalikuwa yako serious. Yule mwanamke aliwahi kununulia viatu vya mpira na jezi. Unajua hayo mapenzi? Hayo mapenzi yanauma kumwacha mwanamke ambaye alikununulia viatu vya mpira mdogo.
Ah sawa.
Achia mguu.
Mnanilia.
Utamnyofoa sasa dada wa watu.
Amu wewe nimetoa mali hata ujinga.
Sawa, sawa.
Nilianza kupeleka mbuzi kajifungulia kwao ndo nikapata vitu vingine. Hebu nenda kule.
Sawa. Ng'ang'ania mguu wangu basi, mwachie huyu dada watu.
Hapo hata basi.
Sikiliza basi, nani chukua mguu wangu. Nani dada? Endelea safari sawa.
Sasa wewe mguu wako unang'ang'ania wa nini babu?
Ng'ang'ania hapa. Tubaki mimi na wewe tu discuss. Mpenzi.
Mpenzi wako tena.
Mrembo. Muni, Muni kumbe ni wewe. Wewe Muni vipi? Mbona ulikuwa unalilia mapenzi hapa?
Wewe leo umenibamba baba, uko unaelekea wapi?
Huku.
Unazungana jamani, mpaka uje usimame hapa kweli.
Naona unang'ang'ania mdada watu mguu hivi mpaka unataka kukunyofoa we. Vipi?
Yule pale sio kwamba nampenda. Yule mimi simpendi, ila ananilea mjini.
Ndio anakulea mjini. Mimi yule alikuwa ananisupport kwenye masuala yangu ya michezo.
Yule nikuta wewe naye unalilia wanawake weusi wewe.
Weusi watamu. Sema yule mfupi ila kiukweli ana mapenzi ya dhati. Kwenye mechi zangu zote za mpira huwa anakuja ananisupport. Yaani masuala ya mipira mimi nimemaliza yule.
Ndio wale wanasemaga usiniumize.
Toka shule ya msingi yule.
Kweli. Mimi ili hapa kusikia. Huyo hapa tulikutana naye unajua mbagala.
Mpaka
Tulikuwa tunakula chapati na maharage. Ndio nikalipia ile bili eti akafall in love.
akafall love. Au alikula chapati akaishiwa mchuzi ukamwongezea mchuzi wa maharage.
Sema nilichokuja kugundua nini?
Sema uli la sana. Wewe.
Huu ni la lakini.
Hapo ungekuwa unang'ang'ania mguu wa mwanaume sasa hapa. Lala lala pale afu ng'ang'aniaga wa kwangu. Twende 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 twende.
Usiniache mkazi.
Nakuacha sasa.
Usiniache mkazi.
Sikutaki. Niache. Niache. Nitakupiga. Wewe mniachie kweli bwana. Niachie.
Nikuachie cha kweli kweli.
Niachie.
Yaani tumeshaweza kushoot.